Naam, karibu tena mtazamaji. Hapo awali tulikuuliza iwapo una maoni yoyote kwa viongozi wetu kwa hivi sasa, waige mifano gani? Wengi wanasema maoni yangu ni kwamba viongozi walioko waheshimu maneno yanayotuambia kwa kuongeza matendo, vile mzee Moi alikuwa anasema na akitenda.
Naam, Douglas Kiplag anasema ningependa kuona rais kuchukulia urafiki na kazi kwa njia tofauti, kuwa ikifika ni wakati wa kazi iwe kazi, na kama ni urafiki uwe na wakati wake. Hivyo ndio Moi alikuwa mkali kwa kazi.
Na Maxes na kutoka Kisii anasema kile ningependa viongozi waige kutoka kwa hayati Rais Moi ni kutangamana na wananchi pamoja na kutumikia taifa kwa uaminifu na bila wizi wowote.
Mwalimu Dennis Mwima anasema kuogopa na kuheshimu raia na rasilimali za nchi, kuomba msamaha kwa wananchi, manake utawahitaji wakati utakapoteremka.
Julius Kipkoech Kirui kutoka Ndanai anasema Mheshimiwa Mr. Daniel Toroitich arap Moi alikuwa mtu wa kukubali maoni ya watu, ndiposa alikubali kurudi kwa vyama vingi.
Na mengi maoni bila shaka tutakuwa tunayapitia wakati tunaendelea na taarifa zetu, lakini kwingineko wanahabari wetu walikuwa wanaangazia masuala tofauti tofauti.
Wanasema kwamba majengo ya bunge hayakuwa tu eneo ambalo Wakenya walipata fursa ya kutazama mwili wa hayati rais mstaafu Daniel Moi, bali pia walikuwa eneo la kuonyesha maisha ya rais huyo na pia kutoa maelezo kuhusu wadhifa alioshikilia.
Na Raquel Muigai alikuwepo. Uwanja wa majengo hayo ya bunge ulikuwa umejaa taarifa ya maisha ya Rais Moi kupitia picha zilizotandazwa.
Nje ya majengo ya bunge, maturubai haya yaliwekwa hapa yakiwa na ujumbe maalum, kwa umbali hayavutii. Lakini ukiwa kwenye ua ya majengo ya bunge utaona kuwa maturubai yalikuwa na picha tofauti zilizoonyesha maisha ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi.
We picked a few themes when he was the president, just to show iconic pictures and moments that stood out when he was the president.
La zaidi ni kuwa jinsi picha hizi zilivyopangwa zilisimulia hadithi fulani kumhusu mzee Moi tangu alipokuwa rais, mambo yaliyoyaenzi hadi kifo chake.
2018, the president established an office of the Presidential Library. So basically, this is just part of our mandate. But apart from this being part of our mandate, is our way of bidding farewell to the former president.
Kwa mujibu wa Munira Mohamed, msimamizi katika afisi ya maktaba ya rais, miongoni mwa picha hizi kuna zile zilizonaswa katika miaka ya 90 na 50. Picha zikiwa ni za kuridhisha macho, mbali na kukujuza mengi kuhusu rais aliyeongoza nchi kwa miaka 24. Kwa wale waliopanga picha hizi, shughuli hiyo ilikuwa kama somo la historia kwao pia.
There's a kombi there. It's an interesting picture. When we were going through our archive, it happened to, we noted that when he was riding on that kombi, he was attending his son's, the wedding of Jonathan Toroitich Moi.
Ila hayangekuwa maonyesho yaliyokamilika iwapo yangekosa baadhi ya misemo ambayo yalijulikana katika utawala wa mzee Moi.
Nitaondoka kwa siasa ya motomoto, mimi kuwa raia mwema. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Ni baadhi ya picha zinazoelezea maisha ya hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi, maisha aliyoishi kwa miaka 95. Baadhi ya picha hizi zikiashiria mapenzi yake kwa michezo na pia kazi aliyoifanya akiwa rais wa taifa hili, kazi ambayo imesemekana kuacha alama kwa wale waliotangamana naye. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.